Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa bibie Mwanahawa Abdul Juma Isaac Lulenje, wengi tukimfahamu kwa jina la Queen Darleen, Mama Balkis mwenyewe Mrs. Ishaka wa ukweli. Sasa Darleen leo ametimiza miaka kadhaa toka alipozaliwa. Kaka yake Diamond Platnumz ameweza kumfanyia surprise kubwa sana nyumbani kwake kwa kuweza kumpelekea keki Darleen akiwa hajui chochote ambacho kinaendelea. Diamond Platnumz ameenda na timu yake akiwa na mama yake Mama Dangote, Director Kenny na Zuchu na watu wengine wa karibu, wakawa wameenda kumpelekea keki nyumbani. Surprise ambayo Darleen kama hakuitegemea vile, kwa sababu stori nyingi katika mitandao zilikuwa zimeshaanza kusambaa kwamba familia ya Diamond Platnumz wamempotezea Queen Darleen katika kumbukizi ya kuzaliwa kwake, katika birthday yake. Hakuna ambaye alikuwa amemuwish tofauti na Uncle Shamte pamoja na Esma Platnumz. Kwa hiyo Mama Dangote alikuwa hajamuwish, Diamond Platnumz alikuwa hajamuwish. Watu wakawa wanasema kwamba yani Mama Dangote ana ubaguzi, Diamond ana ubaguzi, lakini kumbe walikuwa wana jambo lao ambalo wanahitaji kuja kulitimiza. Sasa wameamua kumfanyia surprise na kwenda nyumbani kwake kabisa kumpelekea zawadi ya keki na kuweza kukata naye kwa pamoja, kusherehekea kwa pamoja. Nataka utazame tukio zima lilivyokuwa and then tuendelee kupiga story.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. You now. Wewe birthday. Happy birthday to you. Usilie, imba, imba, imba.
Tupo kwenye birthday bado.
Leo tulikuwa tunatazama. Director. Kutesa ndo zamu.
Kama ambavyo umeona namna ambavyo walikuwa wakifurahia Diamond Platnumz, mama yake pamoja na Queen Darleen pamoja na mume wa Queen Darleen na timu nzima ya Wasafi ambayo umefika hapo nyumbani kwa Queen Darleen, wameweza kushow love, kumpelekea keki, kukata naye, kufurahi naye pamoja. Kitu ambacho kimekuwa kizuri sana kwa Queen Darleen kwa sababu maneno yalikuwa yameshaanza kwenye mitandao kwamba familia imemtenga kama ambavyo walimtenga kwenye baby shower yake. Si unakumbuka eh? Kwenye baby shower ya Queen Darleen hawakutokea, alitokea Mbosso tu ambaye alienda kumwimbia, Esma hakuonekana, Mama Dangote hakuonekana, Diamond hakuonekana. Tuseme kwa ujumla familia ya Mama Dangote haikuweza kutokea kwenye baby shower ya Queen Darleen. Ndio maana watu wakawa wanasema kwamba Mama Dangote anabagua watoto wake, anampenda tu Esma na Diamond pamoja na kina Romi na watu wengine, lakini Queen Darleen hampendi kwa sababu ni mtoto wa mzazi mwenzake, kwa sababu Queen Darleen na Diamond ndo ndugu. Queen Darleen na Diamond wanashare baba, baba yao ni mmoja. Kwa Mama Dangote anakuwa mama wa Queen Darleen kwa sababu tu Queen Darleen na Diamond wameshare baba. Sasa baada ya maneno kusambaa sana katika mitandao, kumbe wao walikuwa wana jambo lao. Kwa hiyo kama ambavyo umetazama hapo, walienda kumuona, wakaenda kumsalimia, wakampelekea keki. Darleen alikuwa amekaa chini anamnyonyesha mtoto akiwa na mume wake, mara anashtukia wanamuona. Kiukweli mpaka machozi yamemtoka Darleen, mpaka machozi yamemtoka, yani haamini kama kaka yake ameenda kumfanyia tukio kama lile. Wameenda kumsupport kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo wanampenda na kumthamini. Asubuhi ya leo mume wake ambaye ni Mr. Ishaka Mtoro, yeye aliweza kumuishi mke wake kwa kumwandikia maneno fulani mazuri ambayo kiukweli yalikuwa kama vile yanaingia hadi ndani ya moyo. Aliposti video ya Queen Darleen alafu akaandika, "Hello Mama Balqis, pole na shukrani kwa zawadi hii. Leo ni siku yako muhimu sana na mwaka mzuri huu juu ya bahati ya Balqis, na kuombea kwa Allah akujalie kila zuri katika maisha. Happy born day my wife." Akamtagi pale Queen Darleen. Queen Darleen alimshukuru kwa kumwambia kwamba asante sana mume wangu, mie nikupende. Akaweka vile emoji vya love na emoji ile ya kushukuru. Lakini pia Esma Platnumz alimposti na kumwambia heri ya kuzaliwa Queen Darleen, maisha marefu na kutakia. Queen Darleen akasema asante Chima, akazile emoji za love na emoji za kushukuru. Kwa hiyo ndugu zake walimtakia heri, lakini ndugu zake ambao watu walikuwa wanasema kwamba wamemtenga, wao wameamua kabisa kwenda nyumbani kumfanyia surprise ambayo kimekuwa ni kitu kizuri kiukweli. Diamond Platnumz, mama yake Zuchu, Director Kenny, watu wengine kutoka Usafini waliamua kwenda nyumbani kwake kabisa, kama ambavyo umetazama video hiyo, wakaenda kumpelekea keki na kumfanyia surprise katika kumbukizi yake ya kuzaliwa. Nasi tunamtakia kila la heri. Happy birthday Darleen, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie maisha mema na akukuzie binti yako Balqis mwenyewe akuwe katika maadili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Basi Mungu akujalie uje uone wajukuu na vitukuu vyako kutoka kwa Balqis pamoja na Run. Sisi tunakutakia kila la heri. Hiyo ndio story ambayo nilikuletea kwa wakati huu kuhusiana na surprise ambayo Diamond Platnumz amemfanyia dada yake nyumbani kwake pale Mbezi. Ndio story ambayo tulikuwa tumekuandalia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.